Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni siku nyingine tena, Bwana ametupa neema na kibali tuweze kushirikiana pamoja katika ku command your day. Haleluya. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha kwenye kipindi maalum kabisa ambacho kinaitwa Command Your Day, It Is Well. Siku lazima itamkiwe, inenewe, iweze kuwa sawa na vile ambavyo we mwenyewe unahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. So siku ya leo utakuwa pamoja nami mtumishi wa Mungu Nabii Joshua BM. Takuongoza katika hiki kipindi kwa neema ya Mungu. Baada ya hapo tutaomba pamoja na utaona matokeo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nichukue nafasi hii niende moja kwa moja, Bwana asifiwe sana, katika kipindi cha neno la Mungu siku ya leo. Tutasoma katika kitabu cha Mika sura ya 4 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanasema, lakini itakuwa katika siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na watu wa mataifa watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu ya mlima wa Bwana na nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana litatoka Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze kitu kinachoitwa kuwekwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Nataka utambue jambo moja ya kwamba nyakati tunazoziishi ni nyakati za siku za mwisho. Siku ya mwisho haijafika, lakini majira tulionayo, mazingira tulionayo, maisha tunayoyaishi ni maisha ambayo yako kwenye kalenda ya Mungu ama kinabii. Katika kalenda ya Mungu hizi ni siku za mwisho, na Yesu anarudi wakati wowote, any time from now. Jesus is coming back to take the church. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo anasema katika siku za mwisho, hizi siku za mwisho, ya kwamba mlima wa nyumba ya Mungu anasema utawekwa imara juu ya vilima. Bwana asifiwe sana. Anapozungumzia mlima wa nyumba ya Mungu anazungumza kitu gani? Anazungumzia mtu ambaye Mungu anaishi ndani yake. Haleluya. Tunapozungumza duniani kuna milima ya ushawishi saba, kwa kizungu naita seven mountains of influence. Na katika hiyo seven mountains of influence tuna education ni mountain of influence, tuna media mountain of influence, tuna business mountain of influence, na mengine na mengine na mengine. Manake ni nini? Katika hii milima inashawishi kila kimoja kuchukua mtu, kuchukua watu. Now tunapokuja katika nyumba ya Bwana tunakutana na mtu ambaye ni Mkristo, mtu ambaye amemwamini Bwana. Mtu huyu ambaye ni Mkristo anaitwa mlima. Bwana asifiwe sana. Na anasema katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Mungu, mlima ambao ni Mkristo, utainuliwa juu sana na kuwekwa imara juu ya vilima vyote. Ni maombi yangu siku ya leo, Bwana akupe neema ya kuwa imara katika jina la Yesu Kristo, ya kuwa imara katika kazi ya mikono yako, ya kuwa imara katika biashara zako, ya kuwa imara katika uchumi wako, ya kuwa imara katika kumpenda Mungu, ya kuwa imara katika kuilinda imani, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Anasema utakapowekwa imara, Biblia inasema ya kwamba mataifa kutoka sehemu mbalimbali watakuijilia. Oh, haleluya! Wataijilia wewe ambaye Bwana amekufanya kuwa imara. Unapoimarika, anasema ataruhusu mataifa wakuijilie. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa imara katika Kristo Yesu kwenye biashara yako, Bwana ataruhusu mataifa waje, maana kutokea kwako kutatoka neno la Bwana, na neno la Bwana litaonyesha sheria ya Bwana, litaonyesha njia za Bwana, na watu wataona na watasema hakika yuko Mungu anayeweza kutenda mambo, yuko Mungu anayeweza kubadili historia, yuko Mungu anayeweza kubadili maisha, lakini ni mpaka umewekwa imara na Bwana. Oh, haleluya! Na Bwana anakuweka imara si kwa sababu ya hekima za kibinadamu, si kwa sababu ya kuomba tu, si kwa sababu ya kuimba tu, si kwa sababu ya kusoma neno tu, ni kwa sababu ya kumjua Roho wa Bwana, na Roho wa Bwana akuongoze kwenye maisha yako. Haleluya! Anasema katika Habakuki ya kwamba si katika nguvu, si katika maarifa, si katika uweza, si katika kujua, bali ni kwa Roho wa Bwana. Haleluya! Roho wa Bwana yuko kwa ajili ya kukusaidia ili uweze kuwa imara. Ndiyo maana maandiko yanasema, au hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anaishi ndani yenu? Maana yake ni nini? Ya kwamba wewe hapo ulipo ni hekalu la Mungu, lakini ili uweze kufanya utofauti wa hekalu lako wewe na hekalu lingine, ili kuwe na utofauti, ni kwa kiwango gani ama kiasi gani Roho wa Mungu anaishi ndani yako. Glory to God. Maanake Roho wa Mungu anapozidi kuishi ndani yako, unapozidi kumpa nafasi, unapomruhusu zaidi, ndivyo anavyozidi kukuimarisha, ndivyo anavyozidi kukutengeneza, ndivyo anavyozidi kukuinua, ndivyo anavyozidi kukupa hekima ya kufanya zaidi ya kawaida. Roho wa Mungu anakupa hekima ya kutenda mambo makubwa. Roho wa Mungu anakupa hekima ya kunena siri ambazo wanadamu wengine hawana. Oh, haleluya! Ndio maana anasema wewe ni hekalu la Mungu, lakini Roho wa Mungu anaishi ndani yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kitakachofanya uimara zaidi wewe mlima wa Mungu ili uimarike zaidi ni pale Roho wa Bwana atakapoishi zaidi na zaidi na zaidi, akaongezeka zaidi na zaidi. Maana yeye anaitwa Roho wa kweli, Roho wa hekima, Roho wa maarifa, Roho wa nguvu, naye atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Pendwa mtazamaji, nataka niombe pamoja nawe. Bwana akusaidie kuwa imara kupitia Roho wake Mtakatifu katika kazi za mikono yako, katika biashara zako, katika afya yako, katika huduma yako. Bwana akusaidie kuwa imara kupitia Roho wake Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, achilia neema ya kuwa imara katikati ya watoto wako. Wana wako wamesikia neno lako siku ya leo, nami ninasimama kama nabii wako, ninatamka neema ya kuimarika katika jina la Yesu, neema ya kuimarika katika roho zao, katika mioyo yao, katika maisha yao, katika biashara zao, katika kazi zao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana imarisha, simamisha, Bwana tenda pamoja na wana wako katika jina la Yesu Kristo. Ulikuwa pamoja nami siku ya leo, nabii wa Bwana Joshua BM, katika kipindi hiki cha Command Your Day, It Is Well. Tamkia siku yako ni salama. Kwa mawasiliano zaidi naweza wasiliana nami Kwa kutumia namba za simu zifuatazo: 0678422984 ama 0745222984. Na kwa kutumia mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina la Joshua BM. Kutokea hapo tutawasiliana na Bwana atakusaidia. Siku yako ikakuzalie mema, ukatawale na kumiliki katika jina la Yesu Kristo. Roho ya hofu na mashaka haina nafasi ndani yako. Roho ya kukata tamaa ishindwe kwa jina la Yesu. Ubarikiwe sana. Ulikuwa nasi kwenye kipindi cha Command Your Day. It is well. Hapa hapa Chomozani. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.